Potea ile.
Nadhani muone matokeo yake ndio nilikuwa nihangaisha.
Sasa yule jamaa aliyeipata yule vipi tumkaribishi naye hiyo tarehe 24?
Bwana, yule jamaa wangu yule kwa Dodoma yule, na kikweli namshukuru sana kwa sababu alishirikiana vizuri na Onesmo kuhakikisha kofia inapatikana. Na kikweli kofia hii watu sio kazana ya mbele haina hata mbele wala nini. Sio kazana hela nyingi, hata sijamea hela nyingi wala nini. Lakini sasa unajua wakati niko South Africa nilihangaika sana kutafuta kofia za kufunga. Kofia nyingi zipo zinakuwa zina za vitundu kama hiyo.
Zinaacha wazi.
Sasa mimi nilizunguka katika mall South Africa karibu mall yote. Nilipata kofia hii ambayo ni hii. Ilikuwa kichwa changu, mimi mamangu anataka kichwa na kichwa kikubwa, kuna kama kidogo lakini kikubwa kidogo. Sasa kofia mimi napata tabu. Sikia zingine zinakuwa ndogo, zingine zinakuwa kubwa sana.
Kupata size.
Size yangu mimi kuna size fulani special. Sasa nilipobahatika kuipata hii, nihangaika, nafika Dodoma imeibiwa. Haiwezekani, lazima uvurugike. Kumbuka niliposafiri tena kwenda Marekani ndio nimezikusanya zingine. Sasa kipindi kile nilikuwa sijasafiri shehe. Ilikuwa na mambo mengi, mfano wake ndio huu.
Ilikuwa one piece tu.
Sasa mpaka Serengeti ingevalisha.
Kwa hiyo nadhani Onesmo yule jamaa inabidi amcheki yule. Tuwepo naye kwenye hadhi ya juu.
Ndio.
Sawa, waandishi wa habari.